Nia ndio hufai tena kula. Umekula ukatia nia, umekula mathalan, mimi nimenuilia na mimi narudia sana, si lazima haya kuyanena, lakini ni lazima haya yaweko kwenye kwamba wewe kesho umetia, yani wewe kesho umenuilia kufunga. Mimi nimetia sasa, tuseme hili tumezoea sisi na watu kasirika bure. Hala mtu akinena na waitu soma gadin, lipi baya, amemkosea nani? Amemkosea Mungu, amemkosea Mtume, amekukosea wewe? Hakuna nawaitu, hakuna nawaitu. Ehe, haramu. Mimi nakubaliana na wewe hakuna nawaitu, lakini amefanya haramu. Wajua zingine usimwambie mtu hakuna, maadamu kile akifanyacho si makosa. Sasa ngojea, wakati wa Mtume ilivaliwa kofia hii kama hii ya zito ilivaliwa wakati wa maswahaba, lakini iko katika hadithi Mtume alivaa kofia, lakini nina hakika si hii, yani si ya zito. Sawa? Hakuna katika Uislamu makofia ya zito. Sawa, mimi nakubaliana na wewe, ni haramu, ni haramu. Ah, si haramu. Sasa basi, madamu si haramu, yani mtu amesema nawaitu usalli fardhu sala, hakuna hiyo haramu. Swala imevundika, amepata madhambi kwa kunena maneno hayo. Sasa basi tatizo liko wapi? Nini hukulianza wewe kulieka jambo hilo? Kwa hiyo hutaki watu. Sasa mtu akitia nia ya kufunga, hii nia huvundika na nini? Hutia nia huvundwa na nia kwa sifungi tena basi. Lakini umetia nia ukala chakula na ukala na vingine, ukalala na mke wako, haina neno. Haimaanishi umemaliza kulala na mke wako tena tia tena nia. Ile ile nia tosha. Tuko manake mwingine atakuja tena aulize, mwingine atakuja tena aulize aseme mtu ustadhi ametia nia kufunga kisha akalala na mke wake, je, mpaka atie tena nia? Haivundi. Kulala na mke wako haivundi zile nia. Kula, kunwa, kulala na mke wako, kujepa. Haya, kubwa zaidi, mtu ameshatia nia akazini, Mungu atuhifadhi, pia haivundi ile nia. Tuko naam. Sasa wape wazee, tuifupize. Umeokota kitu msikitini. Unajua kuokota vitu kuna aina mbili. Kuna kuokota kitu katika haram ya Maka au ya Madina. Hichi kitu no way kuweza kukimiliki wewe, haiwezekani. Kuokota kitu sehemu nyingine yote isiyokuwa Maka, msikitini wa Maka na Madina, waweza. Kuna option mbili. Kuna kutaka kukimiliki, yani nataka hichi kitu sasa kiwe ina hukumu zake. Kuna la, hichi kitu mimi nataka nikihifadhi mpaka mwenyewe mawili atokee au asitokee, mimi hichi kitu sikitumii, kina hukumu zake. Ukitaka kukimiliki kile kitu, yani simu nzuri wallahi, nitafanyaje mmeiokota, nitafanyaje mpaka iwe yangu? Sawa, simu nzuri lakini si yangu, sina haja nayo, mimi nitaihifadhi. Ikiwa hutaki kuimiliki, hutaki iwe yako, si lazima kuifanya nini? Kuifanyia advertisement, matangazo, si lazima. Huna makosa, we iweke kabatini kwako, siku atakaye kutokea mwenye kutokea utampa mwenyewe. Lakini la, nataka hii simu iwe yangu, lazima ifanyie advertisement. Na advertisement itakwenda kwa kadiri ya kile kitu na kwa period ya kile kitu. Mathalan, mtu amepoteza 100,000, itamtukua kwenye akili yake muda gani kukumbuka ile 100,000? Mimi wauliza nyinyi, mimi maisha taikumbuka. Mimi Mungu asijalie 100,000 ikinipotea, maisha taikumbuka. Usiye tena mkasikia kila siku darasani, ya Rabbi, na ile 100,000 nione. Kawaida mtu akipotewa na 100,000 aweza kuikumbuka kwa muda gani? Yategemea. Kuna watu 100,000 akaona mimi kukaa kuikumbuka itanipotezea wakati, na kuna watu Mi kuisahau nitakuwa mmejidhulumu mimi mwenyewe, haisahauliki. Tutakwenda khairul umuri awsatuha. Kikawaida mtu akipotelewa na 100,000 mpaka lini? Mwezi mmoja, ifanyie advertisement throughout one month. Haya, advertisement yake nitaitangazia vipi? Geuza, ni wewe umepotelewa na laki, si wewe umeokota 100,000? Ha? Wewe umepotelewa, ungepita mahala gani na gani na gani na gani kuulizia, jamaa hamkuokota laki, hamkuokota, ndio sasa nenda. Hakuna alopotelewa na senti, hakuna alopotelewa kila mahala. Sio pengine mtu ampotelewa na 100,000 Mwembe Tayari, tasikilia mpaka msikiti wa Kongowea. Imamu, ukisikia mtu ameokota 100,000 ni afike tena Nyali, imamu afike mpaka kule Changamwe, imamu ukisikia kila mahala anapeleka matangazo. Nini? Ni yeye amefanya nini? Amepotelewa. Na ukipotelewa, ukiokota pia zitangazie hivyo hivyo. Sasa ametangaza kila msikiti, bwana, ukisikia mtu amepotelewa na pesa, ni mimi nimeokota pesa, mwambie namba yangu hii, ataje ni kiwango gani na pesa zenyewe zilikuwa ni noti aina gani, alfu ngapi, 200 ngapi, shati utae zitu ambazo kwamba hata kama zote ni alfu alfu, manake kuna za alfu, kuna za 50, kuna za 100, kuna za 500, ili tupate kujua. Tuko muko na mimi hapa? Umeketi hakutokei mtu. Sasa wewe una haki kusema wata nizikopeshe, nijikopeshe mimi hizi pesa. Mimi najikopesha hizi pesa. Wakati wowote akitokea mwenyewe tampa. Sawa. La, hizi pesa miskini, kwa nini simfanyie biashara mwenyewe? Mmesikia hizi ndia ngapi hizi? Jamanini, hizi ni ndia ngapi? Ya kwanza azichukue kama nini? Mkopo, ziwe ni zake. Kwa maana lau akipata hasara, hapa ndipo ni nini? Lau akipata hasara, ule mwenye mkopo hajui. Mimi nikikukopesha pesa kwako wewe, nitakufanyia biashara, nikipata hasara nastahili kulipa kamili au kulipa nusu? Kamili. Lakini wewe umenipa mimi pesa nisifanyie biashara, nikapata hasara, nitakulipa nini? Pole. Hebu nisikilizeni, hapa ndo pazuri. Ali huko hapa ndipo hatari ni hapa. Wakati wewe Ali umenikopesha mimi pesa, nikafanya biashara nikapata hasara, mmekopesha ngapi kwako? 30,000 na nga? Muhammad, 30,000 na nga? Nimepata hasara, lazima nikulipe ngapi? 30,000. Lakini la, wewe umenipa nikufanyie biashara 30,000. Uliponipa mimi nikapata hasara, nitakulipa nini? Pole. Kwa sababu ungepata faida ingekuwa zote za nani? Mimi nakufanyia wewe biashara. Jamani, tufahamuni vizuri. Mimi nakufanyia wewe. Naona hamujanifahamu. Sharifu elansaidia ndo nabati kesho. Mimi nakufanyia wewe biashara. Umenipa tukutuku nikufanyie biashara. Tukutuku imegongwa, mimi simo. La, mimi nimekopesha tukutuku kwako wewe. Mimi changu kukulipa ni ile ile, nikipata faida, nikipata zare ni za nani? Yangu mimi. Kwa sababu mimi nimekopesha 1,000,000, ni wewe usubiri nikulipe. Mimi nikapata biashara ya mamilioni 100, yani husu mimi. Na ile 1,000,000 nikipata hasara, mimi nikukulipa wewe milioni. Lakini wewe umenipa 1,000,000 nikufanyie wewe biashara, nikipatacho nchako wewe, faida yako, hasara. Sasa wewe zile pesa umekaa nazo, hakuna alotokea, ukasema afadhali nifanye biashara. Umemfanyia yeye biashara au umejifanyia wewe biashara? Ikiwa umejifanyia wewe, wewe utamlipa ile rasilimali.
Kwa maana ikiwa umejifanyia wewe, unapopata hasara sio uje umwambie bwana, kweli niliziokota mimi, lakini nikajaribu ufungue biashara sana, mwenyewe akitokea apate chochote, lakini hayakuwa, utalipa kwa sababu ulikuwa wajifanyia biashara. Lakini ikiwa ulikuwa wamfanyia yeye kwamba hizi pesa zake zisipotee, afadhali tuzifanye nini? Ukipata hasara hufai kumlipa, ukipata faida utampa yeye nini? Yote. Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu hapa vizuri? Haya ndiyo masala katika kuokota kitu chochote, una haki ya kuweza kukikopesha kile kitu. Na masala ni haya haya yatakuja. Umefanya biashara ya haramu, umefanya biashara, umezanya madrugs, umezanya mabangi, umejizanya mwenyewe. Lakini pia biashara watu huizanye mwenyewe. Mwanamke akawa malaya, mwanamume akaolewa na mzungu, limetubu sasa, Mungu ajalie. Lakini ajua fika kwamba hii income yangu yote nilonayo mimi haikuja kwa njia ya halali. Hakuna kilioko kwenye akaunti yangu ni cha halali hata kimoja, zote zimekuja kwa njia ya umepiga dharba, ulikifanya kazi kwenye kampuni ukapiga dharba, ulikuwa kwenye cheo cha kiserikali, ni governor, ni senator, ni waziri, ni raisi, ni MCA, ni shekhe, ni khatibu, ni mtoaji darasa, umepiga dharba. Sasa wataka kutubia na wajua hizi zote ni dharba. Maadamu zote ni dharba, zile zote zastahiki kufanywa nini? Urudishwe. Ukizirudisha utaandalifu kwa kijiti. Sasa mimi nimezoea nikitoka shati nipande Honda. Sasa nikirudisha lile Honda bidi niende na nini? Na maguu, sikuzoea. Sheria kukwambia la, silizanye Honda. Wewe umezoea ukitoka gari ni V8, ukilirudisha upate Vitz, ufungue zioo na umezoea mwenyewe, toe sambusa pale. Wewe twakwambia calculate ni ngapi hizi uliopiga dharba? Milioni 800, bilioni 80. Kopesha. Kopesha. Kopesha ni vipi? Kwamba hii ni haki ya watu, lakini mimi nimekopesha mfanye biashara, kila nikipata narudisha, kila nikipata narudisha, mpaka urudishe umalize. Angalia sheria imekusikitikia mali ya watu, lakini kopesha mali unayo wewe, wewe mwenyewe jikopeshe kila ukifanya sasa sio si umetubia wewe sasa, bila shaka utakufanya biashara ya nini halali, kila ukipata. Lakini si wewe ulikuwa gavana ukapiga dharba, usimregeshe tena gavana. Hiyo mali ya umma waregeshe umma bila ya umma kujua kwamba wameregeshewa mali. Wasikie tu hospitali leo kumeingia madawa, barabarani kumewekwa mataa, sijui nini, watoto wamefunguliwa mradi, kumefunguliwa kazi ya sijui, kumefunguliwa zisima za maji, kumetoa pipe sijui za nini. Yani watu wasikia kuna maendeleo tu yafanya nini? Kumbe ni zile pesa zetu zilikuwa zimetukataza maendeleo kwa siku nyingi. Tuko. Lakini angalia sheria ilivyokusikitikia, haikukwambia khalas, rudi mwanzo, shauri yako, zengea nyuzi ufunge zifungo sasa. Badala ya kwenda kununua nguo Dubai utakwenda Kongowea. Nenda vile vile, lakini jua hii mali ya watu. Tena siku zote mali ya watu ni lazima ihtiyat. Ukiwa mimi nimekupa mali yangu nifanyie biashara, ni lazima ihtiyat. Hii tukinunua kwa hivi sasa tutapata faida bei gani? Kwa msimu huu wa Ramadhani biashara kama hii haiendi sana. Tukipata faida tutapata kwenye milioni 1 tutapata faida shilingi 2000. Usifanye biashara hiyo, subiri. Hii tufanye biashara gani? Wallahi tukiriski tukanunua kitu fulani kupeleka Zanzibar kwa boti, kwa nini tu riski? Wajua saa nyingine maboti uzama, haifai. Hakuna kuriski, yatakiwa kitu Ha? Perfect confidence sure. Matokeo masala mbali, lakini kuanzia mwanzo wewe usafiri na uoga uoga haifai. Tumefahamu ha? Tumefahamu mzee Faisal? Naam. Hafidh. Musharaka. Unajua katika sharika ni lazima, sharti ya kwanza ni lazima, yani mimi nitakupa wewe pesa ufanye biashara. Kwanza lazima ile faida na hasara iwe ni kwa percentage. Sio mwambie 500, percentage 1%, 2%, kwa sababu la yakhtalifu fiha. Pili, na hasara pia, mimi na wewe tukishirikiana lazima, haiwezekani kwambia bwana ukipata hasara inshallah tufanyane mambo ya Mungu. Kama faida nitakupa na hasara utatukua. Lazima anayekwambia bwana nataka unifanyie biashara, nitakupa pesa mimi unifanyie biashara na wewe utapata 10%, lazima ukubali na hasara 1%, 2%, lazima, ni lazima iwekwe, haikubaliki. Baadaye kama ataitukua yeye, lakini katika kuwekeana, kushartizana kama alivyoshartiza faida ni lazima ashartize. Tumefahamu? Naam, Hafidh. Hapa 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 itakuja. Suala hapa, amemkataza mke asizungumze na mtu fulani au asiingie Facebook, asiingie TikTok, asiingie Instagram, asiingie YouTube, na akamwambia ukizungumza naye hoyo, ukiingia kwenye mtandao fulani ndiyo talaka yako. Mwanamke naye alikuwa huomba Mungu, memteremshia faraja, tani atakuwa lipi huyu? Ngoja ni muudhi, ni mkere, ni mkere. Talaka ni atie mimi mwenyewe mkononi, manake hii yaitwa talaka mufawwadh. Kuna talaka zingine wamwatia mke, ukitaka kujiata saa yoyote jiate. Hii yaitwa talaka mufawwadh. Talaka anapewa ile talaka anakabidhiwa nani? Mke. Talaka tunayo sisi? Wewe mwenyewe ukaona na huyu mke sura alivyonitawala, afadhali na hii talaka pia nimpe yeye. Mwambie bwana, sikiza, mimi niliweza kukwambia tu nimekubali kukuoa, lakini kama kuata niate wewe siku yoyote utakao niambia khalasi, mmeshajiatisha mimi kwisha. Kivipi? Umemwambia mke siku yoyote wakati wowote ukizungumza na fulani ndio talaka yake. Kutaka kuatwa yeye kufanya nini? Kuzungumza naye. Akizungumza naye hakuna lakini ilikuwa kwa dharura. Hakukwambia ukizungumza kwa dharura au bila dharura. Hakukwambia ukizungumza siku yoyote wakati wowote ukiingia Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp, Twitter, tini nini, halagao halagao zote akazihesabu. Siku akiingia tu imekula kwake, si kwangu, ameshatika. Tumefahamu hapa? Na hapa tu lazima tufahamu haya masala yameelezwa kwa kina katika fikihi, kwa sababu lugha tuzitumiazo twatofautiana. Saa ingine amwambia ukitoka ni talaka yako, wamaanisha ule mke sasa hivi alikuwa ataka mimi nitakwenda kwa mama, usende, nitakwenda, usende, nitakwenda, ukitoka ni talaka yako. Je, wewe ulipomwambia pale ukitoka, umeamini siku yoyote ukitoka, au sasa hivi katika mashindano mimi na wewe? Wewe sasa hivi hutaki atoke, wewe humkataze, lakini sasa hivi hutaki, na yeye akwambia nitatoka sasa hivi, lazima nende. Bwana usende, nana usende, tafadhali usende, nitakwenda, usende, nitakwenda, ukitoka ndio talaka yako. Hakutoka. Siku ya pili akakwambia mume wangu, haya leo nenda, leo nenda. Talaka imepita, talaka imepita.
Haikupita. Sababu gani? Ile ukitoka ilikuwa umeiweka kwa period maalumu, lakini sasa unapomwambia saa yoyote, siku yoyote ukitoka, ataka kumpigia babake, ukamwambia usimpigie babako, nitampigia, usimpigie. Na ukimpigia babako ndio talaka. Manake this time, this moment, wakati huu. Lakini amwambia siku yoyote ukizungumza na babako, siku yoyote ukizungumza na mamako, siku yoyote ukizungumza na ndugu yako, siku yoyote ukizungumza na mwanamume fulani, ni siku yoyote. Hata siku ukamwambia bana, mama huyu zungumza naye, wewe mwenyewe mume umejikanga kwa mafuta ha? Open ticket hiyo. Yaani wewe mume umejisahau kama ulimwambia mkeo siku yoyote ukizungumza na mamako ndio talaka, siku yoyote ukizungumza na mtu fulani ndio nini. Kisha we mwenyewe ukatunda simu ukamwambia hebu msalimie naye huyo, ngamwambie Ramadhan Karim, Ramadhan Karim na talaka imepita, na talaka mubaraka, amenena mzee kalio, Ramadhan Karim wa talaq mubarak. Hatari ya talaq mubarak. Tumefahamu hapa vizuri jamanini? Mmelifahamu ili swala? Ndipo pale ukaniambia ustadh, swala fupi. Mmeliona swala fupi ile? Amwambia tusizungumze na fulani, akizungumza naye, lakini yana kuna kumwambia ukizungumza naye right now, ukizungumza naye any sasa, na haina nia ile right now, tutaangalia ile environment iliyoko, kwani yeye alikuwa anataka kutoka. Mathalan wewe ukiingia nyumbani ukamwambia mke wangu, sikiza, kuanzia sasa ukitoka ndio talaka. Hatuwezi kumwambia ni sasa hivi, kwa sababu hakuna muktadha alhal, hakuna kwamba mke alikwambia mimi nataka kutoka, wewe umekuja tu ukamwambia bwana, sikiliza, mimi sitaki ufanye nini, na ukitoka ndio talaka. Ina maana akitoka sasa, akitoka baadaye. Lakini wao walikuwa washindana, nataka kutoka ni ate nende, sijui mara moja mna usende, maanake ni sasa. Tuko swala la pili aliouliza asema kwamba mkewe yuwalazimisha ili awe ruhusa ya kutoka within town ni yake yeye, lakini akitaka kwenda nje ya town ndio akwambie mume wangu we nenda Liko, nenda Mtwapa, si ndio? Nenda Changamwe, nenda Likoni, lakini hapa hapa ataona Makadara, sijui ataenda wapi, sijui ataenda salala hapa Ganjoni tuna hapo Kibokoni mpaka nikupigia simu, mimi natoka, sikupigii, tatoka. Licha kutoka kwenda Makadara, mimi nakaa second floor, mamako yukaa third. Ni haki yangu ukitaka kwenda uniombe ruhusa, ni haki. Sijawaambia tuishi namna hiyo, lakini kueleza haki haimaanishi watu wataka waapie namna hiyo, la. Lakini haki kama haki yatakiwa mume wangu yani yeye si mimi, yeye hoyo kuambia mume wangu Hafidh, nataka kupanda juu kwa mama au nataka kushuka chini kwa mama, si ni hapo hapo, lakini ni haki ha? Muko block moja, ni haki. Ingawa mara nyingi wenye akili huambizana hivi, mke wangu wewe wajua haramu ni ipi na wajua halali. Popote ambako kwamba ni pahalali usiniombe ruhusa, fanya nini? Nenda. Na popote pa haramu pia usiniombe ruhusa, ukenda nenda, iwe madhambi yako. Nsiambiwe mimi nimekwenda kwenye haramu na ruhusa nilompa nani? Kwa hiyo ruhusa yako mimi nakupa ruhusa kila pahalali na kila paharamu sikukuruhusu. Ukenda utakuwa umekwenda kwa nini? Huna haja nipigie simu, nasikia rafiki yangu classmate wangu ampandishwa hospitali. Ni halali kwenda kuangalia na wagonjwa? Si halali? Nenda tu, sio na haja kuniomba ruhusa. Nasikia fulani amefiliwa, ni halali kutaziana? Si halali? Nasikiza mimi tamko nilitukuwalo ni halali, sijasema ni sunna.
Wanawake hakuna sunna ya kuangaliana. Mwanamke hakuna sunna ya kwenda kutaziana. Mwanamke hakuna sunna ya kwenda kuzikana. Ni halali, yani ni ruhusa, mmeruhusiwa. Tuko swala la tatu, hedhi. Uchafu wowote baada ya hedhi ni hedhi. Sasa wewe atakaiande damu moja kwa moja malizike damu, si lazima kuwa na uchafu uchafu kisha kutoke maji safi, kisha mwisho wa tangi kutatoka tena nini? Mwisho wa tangi kutatoka nini? Maji yamemalizika kwenye tangi, yatarajiwa kutoka sasa nini? Uchafu. Maji yakimalizika mwisho wa tangi utokao nini? Uchafu. Lazima. Sasa ule uchafu saa ingine, unajua tatizo linalowatatiza wanawake ni hili. Saa ingine uchafu huja once, saa ingine ule uchafu utukua ni kama ile hedhi. Saa ingine hedhi huja once, saa ingine ile hedhi yatoka tu, huchelewa chelewa kutoka. Wajua hutegemea na pressure na sekula ya damu yatembea vipi. Ikitembea sana itatoa sana, ikitembea kidogo. Wajua, ona hizi mashine za kupandisha mai na kutoa mai si zina voltage, na hii mijana ike pia ina mavoltage. Ukiliona jana ike hutawanya kweli kweli, jua lina voltage ya kisawasawa. Na kuna mizijana ike mashine za zipambu zao ni zile zidogo kupandisha. Hata pipe ya kupandishia mai ambayo ni ile atakaye ya nusu mita, si ndio? Mwambie hii pipe itakuwa kubwa hiyo, hatuweza kupandisha mai kwa pipe hiyo, kwa sababu ile horsepower yake ni ndogo. Tumefahamu ha? Naam. Haya mzee, lau sikuzungumza hii mada nilozungumza leo, ilikuwa ni yazungumze hayo, kwa maana Mungu atuweke hai na uzima, kesho hiyo ndiyo mada. Kwa hiyo tusiwe na haraka nayo. Suala la pili la test tube baby, ndio Kiarabu huitwa auladul anabib, watoto wa kutumia pipe, bomba. Mimi nishawahi kuzungumzia kwamba kuna njia ngapi? Njia ngapi? Ukiingia ukisearch wewe kwenye YouTube yangu ukaandika test tube baby utapata nimezungumzia, ni darasa kamili, njia 7. Njia 5 hazifai, njia 2 peke yake ndiyo zafaa. Moja ni kuhakikisha kuwa yale manii yametoka katika njia iliyokuwa sahihi. Manii ni sahihi na njia yaliyotolewa ni sahihi. Kivipi? Kwa mfano, manii yangu kuingia kwa mke wangu ndio mahala pake, au sio? Lakini aloyafanya yakatoka yale manii si mke wangu, ima mimi mwenyewe nafaa mimi kujisaidia kujitoa manii? Ha? Maana wauliza. Kwa hiyo manii yangu kwenda kwa mke wangu ni kitu cha faa, lakini njia yaliyotoka yale manii ni njia ya haramu. Au nikamwita mwanamke nikamkodisha, njoo bwana, fanya kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa. Umenifahamu ha? Ili mi muhimu nitapike. Ndo hayo hayo utajaza wewe hapo. Mengine hayaneneki. Staa moyoni. Sasa tutasema manii ndiye yalotoka ni makosa, lakini manii yalipoingizwa ni mahala pake. Tuko haina wasiwasi. Tumekosea katika kuyatoa manii, lakini tumeyaingiza mahala. Manake musione namna hiyo, watu katika kufikiria huona ni yatatolewa hapa utie kwenye bomba. Yana kazi mpaka yafanyiwe fertilizer. Ukiipata hii ni klipu yangu itakukinaisha, yani nimeeleza maelezo kwa urefu. Manake sasa yao pia nikilitoa tena itakuwa darasa tena jipya. Na mimi wewe ukiandika tu, ukiingia kwenye YouTube yangu ukaandika Test tube baby, utaona hizi njia ngapi? Saba. Wajua sababu zinaopelekea watu kufanya haya, si kwamba yeye uko Qatar au nini. Wewe ulikuwa hapa hapa, wewe ulikuwa hapa ukibonyeza chembecho mwenyewe, hayakuwa utakuwa yako parseli. Yaani mtu wewe uko naye bwana, ni pasenti zangu nitakupa, kisha hata amesafiri akwambia nitakutumia. Mkweli hayo yaingilika akilini? Yeye alikuwa si alikuwa hapa mume aliondoka nani? Mekuatia pembe za punda. Punda una pembe? Umefahamu? Waarabu wanamsema ukwambia jaa jaatan wala ara tahna, yaani nasikia mashini kinguruma rrrr, lakini unga wa hakuna kitu. Sasa faida yake nini? Rrrr, hakutoki chochote, faida yake nini? Sasa yeye alikuwa hapa ati hakuweza kukupa mimba, akupe mimba uko Qatar, hawezi kuteza na sherehe, mwambie keti nayo mwenyewe. Tupo. Ingawa masala yafaa au ndiyo ng'ombe huzalishwa, lakini ule ng'ombe anaozalishwa msione kwamba ule ng'ombe mwanamume farasi yani yakitukuliwa yale mai tayari yana process mpaka yana process. Bali hata haya ya hayawani wakina ng'ombe na farasi, kuna samaki aitwa salmon. Umeona samaki huyo? Nenda hapa Naivas muulizie kilo 4000, kilo 2000, kilo moja 2000. Hao samaki. Hawa samaki wakutengenezwa mingi kushinda wa kuzaliwa wenyewe kwa mitoni. Utamuona ule samaki wamtukua wao mwanamke, wamuua huyu mwanamke na huyu mwanamume. Ule mwanamke wakamtoa mayai, ule mwanamume wakamtoa maji, wakayatangamanisha yale. Wallahi kusoma raha. Wana na chemical fulani hutia, wakaweka yale mayai siku kadhaa mpaka yakaanza sasa kidogo kidogo kidogo, yakatolewa kwenye maji haya yakapelekwa maji haya, mpaka ikawa sasa tayari wameshaanza kuwazigulagula yale samaki zidogo. Ni samaki very expensive. Hata kwenyewe Ulaya na Amerika sana hupatikana, Uingereza wako wengi sana, hasa sehemu za Manchester. Ni waziwa, si samaki wa bahari, ni waziwa hawa, lakini ni samaki tamu, na wewe ukimla utajua umekula samaki. Ni ghali sana. Lakini samaki kina mitonde hakuna izalishao. Uza kwa halina utamu wote, ni ite kwa wingi. Ule salmon baba ukatwa fillet, watu wakala vile vile mbiti, akatiwa siki tu fulani, wale bodybuilder hula vile vile. Manake humsikia hata harufu ya samaki. Sasa hayawani hufanyishwa, samaki hufanyishwa, na yo tumekuwa na sisi binadamu. Lakini kuna kupaisha, ndio ile fertilizing, lazima ipaishwe, yatukuliwe maji ya kiume, maji ya kike, yafanyiwe fertilize mpaka yaonekane haya sasa tayari, yakiwekwa kwenye mayai yatafanya nini? Umenifahamu? Tena walivyokuwa mahodari sasa, wakuuliza wewe wataka pisi ngapi? Subhanallah kabisa. Wewe wataka yani ile fertilizing inayofanywa waulizwa wataka tutie mbegu ngapi? Takapata wawili. Ah, mimi kwanza tuoane mwaka wa 6, basi takupa 6 kabisa. Wanakupa 6 na ukabeba 6 huko. Elimu si ya kutu, lakini nishati yale maji, manake ule mke atapimwa, sio mume atajitumia tu. Wajua saa ingine mke hapokei katika mashini ya maji. Ina mambo mawili, ina kupul nini? Kuvuta, kupul kuvuta, ina na kupump. Na sisi na mwanamke, mimi lazima iwe ni kuna niwe na kupump, na mwanamke ana nini? Pull.
Mmoja akiwa dhaifu, yani akiwa hana kabisa. Leo imethibiti kuna wanawake ni hatari kwa kuvuta mahitaji, kupula. Mimi nimesoma barobaro mmoja alikioga Amerika Latini, alikioga na wasichana wanane. Wale wasichana akioga kivyao na huyu barobaro kivyao. Nikikuelezea haya utaona wewe ustadhi huyu bwana sijui Ramadhani ya leo hii ilikuwa vipi. Lakini nataka nikuelezee kwamba kama kuna mashini yaweza kuvuta umbali wa umbali, na kuna wanawake wanaweza kuvuta umbali wa umbali. Huyu kijana wako kwenye puli kuona ile mijana ya kike akajipuli naye. Uko kwenye puli na yeye akafanya nini? Akajipuli. Kujipuli vile vitu akavimwaya ndani ya nini? Wale wanawake huoga wao, lakini uzao ukiwa tini, uzao ukiwa ndio mwanamke amemaliza period leo, sawa? Wajua ule uzao ukimwaga kitu chochote, wewe tukua bofu, litie upepo kisha litie kwenye maji, ukiliata lazima litafuta, kwa sababu ile pressure, ule kitu kilikuwa kiko wazi na ni kitu chenyewe kina space ndani, lazima kivute. Hasa ule uzao ukiwa tini, wenyewe wanawake huita dangerous zone. Mwanamke akitwahirika hakubali kukutana na mwanamume kama hataki kuzaa, manake pale uzao wao uyao. Sasa wale wanawake Mungu akawajalia wote wanane, kumbe walikuwa handa kutwahirika, kila mmoja akanyofoa katika ile sperms, kila mmoja akanyofoa katika zile sperms. Kitu kilowafanya ni kwamba ule mwanamume aliomba kupiga na wao picha, wote wakapiga picha, wakapata mimba, na ambao wao wajua kwamba sisi tulikwenda trip hatukukutana na wanaume, walikwenda trip kama wanawake kutembea, kuenjoy kama kuenjoy as a adventure, hawakwenda kutafuta mbona tumepata mimba tena, wakasadifu kwa pamoja. Ndo wakenda sasa kwa maspecialize, wakamwambia hebu tupeni yani wajua daktari hodari ni yule akwambia hebu nipe khalfia yako, background, sio? Nipe background yako, wewe ulikwenda wapi, ukaenda wapi, ubidi ufanye nini? Mueleze. Wakaeleza ile, akasema possibility kubwa yule kijana mlikuwa naye kwenye swimming pool alijipuli. Possibility kubwa yule kijana aliyokuwa kwenye swimming pool na kuwaona na nyinyi namna hiyo, zifua wazi, kiuno wazi, alijipuli. Alipojipuli na nyinyi ikawa ni wakati wenu wa kufanya nini? Wa kucollect. Watu hawana mshahara, traffic hawayalipwa mwezi wa pili, kisha umepaki gari mahala pabaya, ulikuwa tarajia kununulia tende? Ha? Hapa ndio wasema, hapa ndio zare, ndio hili hapa, futari yoyote itatoka hapa. Sasa uzao uko tayari kupokea, fahali amemwaya, wote wakabeba. Kuna watu wana power wao kupambana nacho ukiokota. Sasa na kuna watu wako very weak. Ndipo pale sasa huyo mpaka afanye nini? Asaidiwe. Mpaka afanye nini? Asaidiwe. Leo waona wewe ukifika mahala, kuna mahala ukifika milango yenyewe afanya nini? Na kuna milango mpaka ushindane nao, ukipaka ukiufungua huna udhu wewe. Ni kweli si kweli? Na binadamu tumeumbwa namna hiyo. Kuna wanawake akizaa tu hata 40 hayamaliza tayari mjamzito. Na kuna watu miskini akizaa mpaka kuipata ya pili miskini, husoma na dua, akasoma na adhkari, akatoa na nadhiri, bado tu. Mume akaenda huku akaenda huku, bado tu. Lakini kuna watu yahi, ukimwambia kwa ndo tuzungumze siri, tayari ameshabeba mimba. Sasa husaidiwa mwanamke Ima husaidiwa mume na mke, ima mume akiwa una udhaifu yuwazaa, lakini ana udhaifu wa kunini? Kupampa. Mke ana udhaifu wa kunini? Kupul. Lazima tuwasaidie, manake hawawezi kufikisha kile kitu mahala panapo stahiki. Kuna ardhi ukitupa koko ya tende humea, hakuna. Kuna na ardhi hata ukiimeza haimei. Au yaona hizo? Na mahala tu bahati mbaya wewe umepita utaziona koko za maembe zimeshaanza kumea na nyingine zimetiwa ndani ya mitanga hazimei kitu. Na ndivyo binadamu tulivyo, kwa sababu asili yetu sisi tutokamana na nini? Mtanga. Sasa kuna mtanga wa kumea cha hauna kosa. Kuna sehemu wewe utatamani upate mahala pako dry, kila mahala pako nini? Green. Angalia sisi hapa kuna ardhi huku mtu aita huku sehemu za Garissa, Hola Garissa hizi Tana River na kwenda Mbeya kula hii Northeastern. Ndio zile ardhi humea sana. Tatizo hazina maji, lakini kwa kumea ukipanda pale humea. Huyu rais wetu tulionaye nani? Ruto. Mwakumbuka alikuwa waziri wa nini? Agriculture. Mwakumbuka? Yake kuna watu hata history hawazijui. Msitone yao sisi utuandama watu nyankurete wa hakunene kitu zingine, utapelekwa mahala wewe upotezwe. Alhamdulillah sasa tumempata yeye huyu, si haba. We watu inene watakao ya kweli na urongo. Huyu waziri, huyu rais wetu huyu alikuja mpaka kwenye Tana Delta pale. Pale Tana Delta Sabaki, angule si Sabaki. Ule pale Gariseni ule mto pale Isoe. Alikuja paka Isoe akaliona lile jai linaumwaika na wale maskini maskini walivotia mawatermelon na mboga mboga hizi sukuma wiki, akasema sisi tuna ardhi nzuri hata kushinda wapi kule Jerusalem. Kumbe tunaweza kufanya irrigation. Mnaitaje? Ndio irrigation. Ikalisha Kenya nzima. Sasa amekuwa rais, si kwa kuamrisha nkupi, lakini atapata kiongozi mwenye kumkumbusha, bwana wewe siku moja ulikwenda mahala fulani, angalia video yako hii, ulisema kwamba hapa hii ardhi tunaweza lima tukatoa makulima. Ile ardhi sisi tulikuwa ukitoka pale Isoe utafikiri hula wali, yani weweza kutukua kibakuli cha nyama ukahutoelea tu. Kulikuwa kuna mtele mzuri sana ukilimwa na ulikuwa ni rahisi sana. Ardhi ile wasema wao, ile ardhi ya Mumias, miwa kwa mwaka huvuna mara moja, ile kwa mwaka waweza wakavuna mara tatu. Lakini kwa pwani ikivunwa itafaidisha watu wa, na wapwani hawafai kufaidishwa, na viongozi walioko pwani hawataki kutufaidisha sisi wa pwani, wataka kujifaidisha wao. Ndio tatizo. Angalia, mimi siko kwenye siasa. Mmenisikia hata siku moja kunena nataka kusimama? Mimi kwa kusimama siku kama mwenyewe napenda kuketi. Hucha watu tu, kama sichi watu hata kuswali ningeswali kwa kuketi, raha kuketi. Umenifahamu? Lakini haya ni mambo yalikuwa hapa Rwanja yakizungumzwa. Walikuwa wakosti wakae tu wamwambie mheshimiwa, wewe ulisema kwamba hii ardhi hapa ni nzuri hata kushinda ya Israeli. Watu wanaweza kufanya irrigation kukatoka chakula badala makabichi yatoke kule, tutoe sisi makabichi badala vitunguu vitoke huko. Wapwani watanufaika na wapwani wawate waumizane wao kwa wao. Manake haya makosa si yake yeye Ruto, makosa ya nani? Viongozi wetu. Huko mtu nyinyi mmewahi kusikia akilizungumza hilo? Wiri wiri, tutaketi siku zote sisi tunataka kulishwa. Sisi tuna neema, haswa pwani tuna neema. Tusiingie huko, si kwetu. Mfano nilikuwa nataka kuuzungumzia ni huo kwamba mfano wetu sisi wanadamu katika kuzaa ni mfano wa ardhi katika kuzaa.
Twaweza kuihukumu ardhi haizai, lakini kosa kumbe si ile ardhi haizai, haijafanyishwa kazi ya kuzaa. Nishati tuisome hii ya receive haraka, ya toa haraka, iko wiki katika kureceive. Kuna ardhi nyingine hazitaki mbolea, na kuna ardhi nyingine mpaka uzisaidie kwa mbolea. Kama binadamu, kuna wengine hawana haja alkasus wala pweza, yeye mwenyewe mpweza tosha. Kuna wengine wao wenyewe nkasa tosha. Sasa umpijishe na kasa kwa yu, si umemuua? Sasa kuna ardhi nyingine akhi, ile kuna ardhi wewe ukipita na lori tu likipita, angalia madhenge. Unajua ule mti wa madhenge? Kuna mti angulwa madhenge. Huu mti asili yake watoka Arabuni, na huku asili yake watoka Ethiopia. Ule mti hakuna aloleta mbeu, ni ngamia na mbuzi alikula akinya ule mavi ya madhenge humea madhenge, kwamba ule mti uko vipi? Na ule mti Waarabu wakiuona huumiminia patroli, manake kwaweza kuwa kuna chaka, kila mti umekauka, ila madhenge ndo umezidi kufanya nini? Manake ule ndo huenda ukamizama yote. Mahala ukimea mti ule huharibu ardhi. Mwarabu huumiminia patroli mti ule, kwa sababu ni hasidi kwa ardhi mti kama ule. Na subhanallah, Mungu ni Mungu. Nakwambia ngamia amekula madhenge akinya, hauna mbegu le, yale mavi ya madhenge ni madhenge. Wewe ushaona mavi ya mahindi yakawa mahindi? Ha. Labda kuwe kuna tumba yenyewe ya hindi, lakini ati alikula mahindi ukasagika ukasagika, ati akinywa ule mbuzi kutamea mahindi, hata siku moja hakumea chochote. Lakini madhenge mavi yake humea madhenge, kuonesha ile mbegu yenyewe strong. Na ajabu sasa, haumei sehemu za baridi. Wataka sehemu kule kile kukiwa mahali kuna jua, wao ndio utakao na wapenda. Sasa kama vile muona barabara ile pembeni, kama iliyoambiwa block ile barabara, mnyama akitokea huku humuoni, kwa sababu wale hayawani huwa hutembea pembeni mwa barabara, anyae watalaini anyae. Wao wangekuwa wafanya bidii wanyama wasitembee kando mwa barabara, basi hangemea madhenge. Haumezi ule, ni wale wanyama namna watembeavyo. Kwa hiyo ile fertilizer ile kuzalisha ni lazima tuangalie nini mwanzo atazaa. Usijitumie tu wewe pika pika, si M-Pesa hiyo, kwamba hata ukituma makosa itakwenda baadaye, kisha utakuwa ewe mmemtumia mwingine. Na yahitajika tayari kupokea. Umefahamu? Si kastadi wala podini hiyo. Kwa hiyo ndo mzigo. Hili swala loloiza ni muhimu sana, hufanyika sana hasa ulimwengu wa sasa. Watu henda India wakafanya, lakini kweli daktari, manake ule daktari mwanzo mpaka ayapime yale maji yako. Sasa wewe daktari si Muislamu, umekuja wewe, yani daktari hana imani, haimaanishi si Muislamu hana imani. Hata Muislamu aweza kuwa hana imani. Kwani madaktari wangapi Waislamu hawana imani wakakuandikiza maradhi na wewe huna? Hakuna madaktari hao. Imani kitu mbali na dini zingine kitu. Yani daktari hana imani, yuwafanya biashara, umekwenda kwake ukamwambia bwana, mimi na mke wangu hatujazaa. Sasa akakupima wewe, akakuona wewe huzai, akimpima mke wako wazaa, akakwambia tatizo wewe mume wazaa wewe, lakini huwezi, sperm zako zikitoka zishaharibika. Sasa itabidi lazima tukufanyie ndia kadhaa tukutoe. Atakutoa lakini hazitumii, atatumia za mwingine. Atakwenda kuzengea ambaye huzaa, kwa sababu yule atazaa na mke wako, lazima mtoto atakuwa anao tembe tembe za kimke. Kisha uambiwe wewe wajua hakufanana na wewe vile. Sasa hakufanana, sisi sote tutoka Kisumu, mbona kijana kimezaliwa Kihindi Hindi? Yakubalikaje hapa? Sio unataka kijana, Utapewa kwa njia moja au kwa njia hatari. Lakini ukipata daktari mwaminifu, mcha Mungu au ana imani kwa kule. Akhi, katika kitu nilokisoma mimi India, madaktari si wa Kristo, si Waislamu, huabudu ng'ombe, lakini kile wanachokiabudu kina sharia na miko kimeweka, hawaendi kinyume kabisa. Mtu aje akwambie bwana, pesa yako ilibakia haikutumika katika, tuliona tutatumia kitu fulani hatukufanya. Yaani si mchezo, si mchezo bwana. Tena si kwa mambo kumebakia 2000 3000, mtu akurudishia 2000 3000 dola, ni mchezo? Alikuwa na uwezo kuambia bwana, tumefanya nini? Tumeitumia. Alhamdulillah, pressure imekuwa success. Manake wewe umefanywa checking, umeonekana tumboni kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, ni ile imeonesha. Wakati wakenda sasa kufanya, mnahitaji theory au practical? Practical, wakilipasua tumbo wakakuta la, hii kumbe si hivi, hii ni kadhaa kadhaa, imekuwa complicated hili tumbo lake mpaka imetuonesha ni kitu. Hapa mfano mimi, kuna mwanamke alipata mimba akaenda kufanywa scanning, akaonekana mtoto wake amekaa kama pweza, kaambiwa lazima afanye operation kwa sababu mtoto ameumbwa. Akasema sitaki, wate ni mzae, hata kama nitazaa ni pande la nyama la pweza, lakini na mimi nitakuwa nimejua nimezaa. Maisha yake hajazaa. Kumbe wale watoto walikuwa sita, wamekorotana. Watoto sita Mungu amempa. Sasa mashini yaonesha mpweza, kumbe ndani hakuna pweza, hakuna ngisi. Walioko nzijana zimefanya nini? Tatiana tatiana. Sasa daktari yeye huko wewe ushasaini contract kwamba atakufanyia figo, liver, nyongo, sijui nini. Amekwenda medirika zote ziko sawa. Boss, samahani, mashini imetuonesha kadhaa, lakini tulipokwenda kukupasua yote hakuna. Haya, pesa zako hizi. Wewe kwenye fikra yako itakutuma vipi? Kama si uaminifu wa watu ni kitu gani kingine? Hakuna kwamba ati wamesikia hadithi kwamba adil amanata ila man, yeye si Muislamu kamwe, yeye huabudu mme. Sasa hiyo si kila wakati wewe useme mtu si Muislamu, mtu jamani, kuna watu si Waislamu lakini kile wanachokiamini wanakifuata kisawa. Ule mui tulokwenda sisi India si wa Waislamu, lakini wallahi utaingia supermarket utaata mzigo kwenye tuktuk, wewe na mwenye tuktuk muingie wapi? Na mutoke ule mzigo hakuna logusa. Wewe ha? Mimi na mwenye tuktuk tumekwenda supermarket, mwenye tuktuk aniingize mimi, bwana, kuna mizigo hapa, anambia ikiibwa nitakununulia mingine, acha mizigo tu hapa. Tuingie ndani, tumeiata tuktuk nde, tutoke na mizigo iko vile, hakuna mtu alioingia angalau akatukua, basi mimi tatukua huu, tatukua hichi tu nde nacho. Hakuna kabisa kabisa kabisa. Na si Maka hiyo. Maka utajepewa kwenye Alkaaba baba. Hamjawahi kusikia watu wameibiwa hutufu? Hamjawahi? Hamjawahi nyinyi? Sasa Maka kuna Maka kwenye Alkaaba. Hakama dini, hela kuna dini zaidi ya Alkaaba, mbele ya Alkaaba. Huyo mtu ameweza kujepa kwenye Alkaaba, je kwenye kibla cha Shibu? Neno meweka simu yangu kibulani Shibu. Weka na yule mswahafu aswa atakwenda nayo. Imani ni kitu mbali jamanini. Kuna watu wana dini tu hawana imani. Wallahi yule mui ajabu mambo yake. Ajabu mambo yake. Mimi nimeenda kwa fundi wa saa. Mimi Izudin nimeenda kwa fundi wa saa. Bwana, hii saa nataka nipunguzie ukanda. Silikuwa sihini. Saa nataka imeisha betri, nataka uniwekee betri. Fundi akafungua, fundi aitwa Jitendra, simsahau ina. Jitendra ndo ina lake. Amefungua akaniwekea betri, kimaliza akanambia you are guest for us. Sijui ndio kimesema ni yani wewe ni mgeni wetu.
Wewe nenda hapa Mwembe Tayari hapo, ingia dukani mwambie nitaka betri, kisha mwambie mimi mgeni wenu kama kupeki Central Police. Wallahi yeye si Muislamu, mimi ni vye Kiislamu, ameniwekea betri bure, akanambia wewe ni mgeni wetu. Kweli tembea uone mingi. Mimi alhamdulillah nimeenda Maka, nimeona unyama unaofanyiwa watu ndani ya Maka, ndani ya msikiti wa Maka. Usizungumze. Siku moja tumekaa mimi na wenzangu wawili Maka, wallahi amekuja jamaa akatuuliza sisi, mpaka mimi tukamfanyia mmoja dhihaka, tukamwambia labda amekuona wewe mteja. Akatuambia sisi, mkitaka bangi, mkitaka pombe, semeni contact yangu hii. Yaani wao wakitizie, yule jamaa akamuuliza kwani hii biashara? Akasema haswa kipindi hichi cha hija kuna watu hawakosi pombe, sisi ndo huleta kwa wingi kuuza. Haya. Sisi tumekwenda kuhiji, yule jamaa mmoja amekuwa mkali, amtukana Kiswahili, unamwambia usimtukane wewe, onesha sura zako zimekaa kiteja teja wewe. Tena ndo pressure, mimi pressure nitamuua huyu. Usimuue. Alhamdulillah, Mungu ametujalia tumeyapata yako yafanya nini? Kuyajua. Tungekuwa hatuamini sisi tungeambiwa Maka uzanywa bangi. Tungekuwa hatuamini tungeambiwa Maka uzanywa pombe. Hivi ina maana serikali hawayajui haya? Mungu atuongoze. Kwa hiyo saa ingine tusihukumu tu watu hawana imani, si Waislamu. Kuna Waislamu hawana imani na kuna ambao si Waislamu wanao imani. Naam. Kwenye imamu raka ya 4 amesimama ya 5. Ilikuwa maamuma wafanye nini? Wakae. Jana ulikuweko wewe? Umesikia ile sida sawa mpaka mwisho? Imamu hakukaa akasimama. Maamuma wakagawanyika vipote. Kuna walokaa, kuna wale walosimama ikiwa wanajua kwamba imamu hajakosea ni sawa. Wale walokaa kujua kwamba imamu amekosea kwao ni wakikaa wakimsubiria imamu, imamu baadaye akija akasujudu sijda sahau, wote wawili watasujudu. Wakipiga salamu hawana sijida, kwa sababu sahau alosahau nani? Sisi swala, sisi na imamu hatuna tena swala. Imefahamika? Imefahamika hapa? Pote ni mawili. Tena haya yametokea juzi. Imamu magharibi ameswali raka mbili akapiga moja ikasimama, moja ikapiga na yeye. Wale wakamwambia waliopiga na yeye, bosi umeswali raka mbili. Akawaambia wale waendelea watatu, vunjeni swala tuswali tena upia. Na watu nao hawakusoma wakafanya nini? Makosa. Kwa nini mimi nivunje swala? Ili kwani imamu akikosea kwenye swala inani affect mimi? Ikiwa tulikosa pamoja. Lakini la, imamu amepiga salamu raka pili, mimi tumempiga subhanallah, yeye amepiga salamu, sisi tukainuka raka ngapi? Kosa letu sivundi. Licha kuwa ni imamu washibu, hata kama mamaka sivundi. Swala haifuatwi fulani, swala hufuatwa sala. Wewe umekosea, endelea. Kisha ilikuwa imamu sikuanza tena. Imamu ampiga salamu raka pili, hata kama ni raka moja, yani amepiga salamu, alikuwa yeye ainuke akamilisha raka moja tu, lakini waambie watu vundeni swala tuswali tena upia. Hatuanze upia, anza wewe tu. Si maana hatupendi kuswali, lakini kwa nini tuanze upya? Kwani wewe baba likianguka upande mmoja utalivunda lote? Kama inawezekana kutengeza upande mmoja utafanya nini? Utatengeza tu kumaliza. Lakini jamani, ni swala yataka isomwe. Isomwe kama swala. Kuna vijana mashallah mahodari, wana sauti nzuri, hata mimi nafurahi, lakini tuwasomesheni na swala. Kitokea jambo hili fanya hili, kitokea jambo hili fanya hili, muhimu sana. Naam.
Habib, mtu yuko
Naam. Ni mzee ametoka na mikoyo msikitini, Tena hakutokwa na matono, mekojoa msikitini na mazulia haya. Subiri kichapo wenye msikiti watakuwa hata Khalid ule watakula mzima mzima. Hana cha kufanya nini? Tulia tu. Kwani amekusudia? Tukimuona mzee amefungua zipu mwenyewe makini, hapo sasa maneno mengine. Lakini mwenyewe mikojo imemtoka mpaka kwenye nguo yake. Maradhi fanya licha mikojo hata kama alifanya nini? Mwingine maskini ile kuinama Allahu Akbar muharo nur, haro la kisawasawa. Banafi utakuya tena msikitini. Manake itakuwa kila pitapo jamaa uliza darasa gani wewe ulikuweko ile siku ile fulani akanya. Alikunya darasani bwana ule. Hata kama ametokwa na muharo. Si letu tupasafishe pale mahala. Bashiru wala tunafiru. Kila tukio tuna uwezo wa ndia ya kutomfukuza mtu kwenye hepa ibada tulifanye. Si hilo tu. Saa ingine mtu anataka kupiga futari zikamuya uko kwenye swala mara huburu tena kwa bahati mbaya akakutamba wewe sasa. Akakutapikia wewe mzima, usimzungukie wewe bwana, mukila kulani kwa kujua bwana mambo. Pole. Wewe shika pua kama waweza, au kama huwezi futafuta na wewe urambe. Sawa. Kwa hiyo yule alokojoa yeye abaki pale pale, watu waendelee na swala mpaka imalizike. Imamu sasa umetuingilia na sisi maimamu sasa. Huyo imamu kwa huswalisha mara usikia ule bu umeanguka, hutata, tufanye nini? Itakiwalo mwanzo aingie imamu mwingine aendeshe sala. Ikiwa twaona ni jambo twaweza kumuokoa, ahlan wa sahlan. Ikiwa twaona ni ameanguka na kukata roho, tuendeleeni kuswali tumalize huko. Lakini roho haitotupa, mtu ameanguka urongo, msikiti mzima utafanya nini? Lakini hapa kuna nukta muhimu. Hapa kuna nukta muhimu. Mtu akianguka, hebu kuwa mkweli na nafsi yako, wewe ndio umeanguka, watamani karibu yako wa kwanza kushughulikia wewe ni mtu gani? Wewe umeanguka, hukufa. Wewe umeanguka, watu hawajui una nini. Watamani awe karibu yako wa kwanza kukufikia we ni mtu aina gani? Mtu wako. Mwingine akujuae, mwingine imeshatajwa hiyo, taja mtu wako akujuae, zimeshatajwa hizi. Mwingine jirani, mwingine kuna mmoja hutaja lakini hucha uko upande hunu, alio karibu na wewe. Mwingine ametaja lakini hucha. Daktari. Nani? Daktari. Kwa nini nani utatamani katika hawa? Hapo kuna familia yako, hapo kuna rafiki yako, hapo kuna babako, hapo kuna mamako, hapo kuna mke wako, hapo kuna tajiri yako, hapo kuna mtoto wako, hapo kuna daktari. Utatamani awe kwanza kufika kukujulia ni nani? Semeni kweli ni nani? Semeni kweli ni nani? Kwa nini wewe ni daktari? Kwa sababu hii ni professional. Kwa nini wewe ukiulizwa masala dini ujibu wewe? Wewe mwanachuoni? Wakati wa afya yako ulitaka awe kwa karibu na wewe daktari, ili ajua hapa akija mtu msulifu msulifu atazidi kufanya nini? Na sisi mara nyingi twaharibu kwenye dini. Ilikuwa ukisikia watu wanaizungumza dini, ambia no, mimi si daktari, manake mimi si professional yangu, sitaki kuingilia mambo. Kwa sababu wewe umemwona mtu ameanguka, utamtibu kweli na wewe si daktari? Kubwa utakalosaidia ni afya yako, kumuinua, kumpeleka wapi? Kwa sababu wajua ukisema mpeni maji, leta maji baridi, umesikia wapi mtu ameanguka tu kupewa maji baridi anwe? Ingawa saa nyingine ufaa. Siku moja kulikuwa kuna mgonjwa amepaliwa, ampelekwa hospitali, hawezi kufanya nini? Hawezi kubreathe. Wale wataka wamemtia oksijeni, yeye hutoa hapati. Mimi nilitukua tumbaku kamshemremeza nayo ya pua, zilifunguka zote.
Weza na tumbaku we? Wao ketizie utia bomba hilo utakuta sindano hiyo utakuta tukua tumbaku kashandameza, iko tumbaku hapa, ule anayo eti. Je, tukua shindi anayo ilifunguka mishipa ya kitwani na miguuni. Lakini hii ni yaitwa bahati nasibu. Sawa? Lakini kitu cha kwanza mtu atakiwa professional, kwa sababu hapa ni maisha. Jamanini, kwa nini dini ya Mungu twaitezea? Kwa nini dini ya Mungu twaidharau? Kila mmoja hutoa fatwa, ni ukweli ni urongo? Ni kweli ni urongo? Lakini hebu kutokee shoti hapa, kwambie bosi alienda kaangalie pale kwa wakashoti, utaniambia nini? Ha? Mimi si electrician. Kwa sababu gani? Unajua ukienda pale mawili dara nkudere. Lakini masala ya dini yakitajwa, oh, yafaa, we fanya tu, haina neno, mishakwambia. Mbona wewe uendi pale ukasema haina shoti, mishagusa? We twaijua hiyo baba. Haifai jamani, tuweni makini. Kwa hiyo leo imamu akianguka, tuangalie ni ndia gani tutaweza kumsaidia, lakini tusibabaike. Alhamdulillah ameanguka kwenye swala, mambo akianguka leta house, mambo akianguka sijui kwenye madugudugu gani, kimeanguka msikitini, alhamdulillah. Mungu atupe husnul khatima, Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allah. Tu alikula mtana Ramadhani, alilia, manake alikula siku kadhaa. Wakati wa kulipa hajui ni siku ngapi, tutamuuliza. Tutamwambia hivi, kwanza tutamwambia bwana, wewe yatakiwa uwe mkweli na nafsi yako, kuwa mkweli. Hebu mimi sikumbuki wallahi, nakumbuka nimekula siku kadhaa, lakini sikumbuki ni ngapi. 10 hazifiki, 8, baina 8 7 10, funga. Kwa nini? Kwa sababu ndio uhakika hazikufika. Zingine kuna baina baina. Si jana tulieleza lile swala? Juzi tulieleza. Wewe waona ni ngapi zile ambazo kwamba waona haikufika wakati ukidaiwa. Kwani mimi nakudai ngapi? Mimi naona kama baina milioni 1.5 milioni 2, mlipe 2. Na wewe kikuuliza wewe nidai ngapi? Mimi nakuona kama nakudai milioni 1.5, milioni 2, lakini nipa milioni 1.5. Usitukue 2, usije ukawa umetukua. Kwenye kulipa wewe ogopa usije ukawa umelipa kidogo. Na wewe mwenye kulipwa ogopa usije ukalipwa tena, usiseme anilipa mwenyewe. Si ulimwambia? Kwani amekulipa mwenyewe ni wewe ulimwambia? Tuko sasa. Na wewe humlipi mtu bwana, wajilipia wewe. Waona baina 7 8, funga 10, kwisha mpango. Tuko haswa iwapo ulikula kwa jeuri. Naam, swala jingine,
Kuchukua.
Kiislamu ukajenga nyumba yafaa. Tatizo haliko kwenye kuchukua banki ya Kiislamu au banki sia. Tatizo liko mkopo wenyewe una riba au hauna. Basi hata ikiwa benki ya msikiti huko hata benki iwe ya nani, kuna zaidi ya msikiti, benki ya msikiti haswa tena msikiti wa Maka. Sisi hatuangalii hii benki ya nani. Sasa tunene kuna Machinery Bank, ndio umeitwa machinery. Hizi benki za machinery nini kule machinery, ha? Machinery Bank. Lakini watu wa benki hauna, hakuna watu wa mkopo, hakuna interest ndani yake. Yafaa kwenda kutukua haifai? Wakristo wale, kwani alikwambia wewe hufai kwenda kwa Wakristo ni nani? Yaani kuna watu wengine. Mimi nilielezea hapa, sikiza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura kutoka Maka kwenda Madina, alikuwa ni mtume, alikuwa bado? Nijibuni au hamuyui tarehe hii?
Mtume alipogura kutoka Maka kwenda Madina alikuwa ni mtume, alikuwa bado ni mtume? Alokuwa akiwa kuna mtu huitwa tour guide, sio? Tour guide yule ni mwenye kukuonesha. Alokuwa akiwaonesha njia akiitwa Abdullah bin Uraiqit, si Muislamu. Jina usishangae, majina usishangae. Sasa ni Abubakar. Abubakar jina la Kiislamu ni jina lili silimu. Sayyidina Omar ni jina la Kiislamu ni jina lili Sayyidina Omar. Kwa nini hamu hivi hamjua kama Sayyidina Omar alikuwa si Muislamu? Sasa alikiitwa nani mwanzo? Aliposilimu ameitwa nani? Omar. Kwa hiyo hakuwa na jina la Kiislamu, ni yeye alisilimu na jina lake likawa sasa limekuwa ni jina la Muislamu. Huyo Abdallah kwa sababu yake unaweza kumpiga, lakini ustadhi si mtu ambaye mwenyewe aitwa Abdallah. Abdallah usibabaike kwa aitwa Abdallah. Abdallah watu walikiitana, lakini si Muislamu. Mtume akamuamini amuoneshe ndia kwa malipo. Tena sio tena kwamba alikohoa, Tena kumetolewa tenda, mwahitaje dau kwamba atakaye kumpata mtume atapewa ngamia wangapi? Huyu Abdallah si jamaa yake, si familia yake, si dini, akaamiliana naye neno hayo. Lakini niambie, lakini ilikuwa mtume bado ilikuwa ana old version, hajapewa upgrade. Alikuwa ni mtume, alikuwa si mtume? Kama ilikuwa haifai kuamiliana naso kwa Waislamu, angeamiliana naye tena kipindi ambacho kwamba atafutwa na wanamtafuta dini ya huyo Abdallah, anayetafutwa ni against ya dini yako. Opportunity ya kumuuza ni wapi? Na we mwenyewe ni maskini, walideni mtuzi kardha. Lakini la, madamu ni mwaminifu, hata kama si Muislamu anafaa. Hey, yo tuwekee hoja, mbona wewe kazini kwako kuna watu si Waislamu? Alokuambia mimi sifai kuandika Waislamu nani? Leo jamanini, Waislamu wengi tumekuwa na matatizo, hatuwezi kuaminiwa madukani. Mara kwanza vijana wetu, mara sijui kun harusi, sijui kun nini, mara sijui kuna nini, yaani ofu kila siku, kisha si waaminifu hata kwa mikono. Tukua tukua nini, aona kwa Muislamu mwenzani wangu. Alikwambia kwa Muislamu mwenzani wako afaa kumtu, hata kama wafanya kazi ambayo si kwa Muislamu, lazima uwe mwaminifu. Kwa hiyo tatizo si benki gani, tatizo muamala wenyewe. Una riba haifai, hakuna riba yafaa. Naam.
Mwanamke yuko.
Mwanamke ana mtoto humfanyisha murajaa, yani humsomesha ule mwanawe Qurani au humsikiliza. Amefika siku ya hedhi, alhamdulillah, siku nzuri siku hizi. Kwenye simu kuna program yaitwa Almashaful Muallim. Hii Mashaful Muallim kwa watoto ni muhimu sana. Yaani ule shekhe usoma, alafu wale watoto, kuna watoto baada yake ufanya nini? Opokea kwa makini. Tena wale watoto, ule mtoto huweza akapata mahadhi kama msikilize Muhammad Siddiq al-Minshawi. Muhammad Siddiq al-Minshawi, au amsikilize huyu wa Madina Hudhaifa. Wajua usomaji wa Qur'ani, mimi sina chuki na mtu, lakini usomaji wa Qur'ani hutegemea makhariji ya harufu. Sudesi hana makhariji, alipata bahati kuwa ni imamu mkubwa, ana sauti nzuri, lakini katika makhariji utoaji, wewe msikilize Muhammad Siddiq al-Minshawi, umsikilize na Hudhaifa wa Madina, kitu anacho ikifika hasa katika kutubi jadi anavyokugongea kafu chembecho watu wa kwetu kule, hiyo dali gonge kama kidaba nde, manake utaisikia harufu kisawa sawa. Saad al-Ghamidi ni mtu ambaye kwamba waweza ukamsikiliza na waweza ukamuigiza, yani haikupi taklifu wala haikupi ghunna. Wajua Sudesi ukisoma mpaka uwe na kile cha kinini kipuani puani, Ikiwa huna hicho huwezi kusoma. Sasa si kila mtu ana kipuani. Bismillahirrahmanirrahim. Wewe msikilize Hudhaifa, ya salam. Au Muhammad Ayub pia alikuwa ni imamu wa wapi? Madina. Ajabu, Madina hawabahatiki tu kwa sababu ile Madina pia iko under Maka. Sasa wa Maka wanajiexpose zaidi wao, lakini kiukweli Madina wana maimamu wana usomaji mzuri kushinda Maka. Najua kila mmoja ana professional yake. Wewe utashangaa, wewe waweza kupenda sauti tu, na ndio saa ingine ukisikia Masri ukasikia msomaji fulani ukaambiwa lakini hakukubaliwa kwenye idhaa Masri. Yule bwana msomaji maarufu ulimwenguni. Kwenu nyi maarufu, lakini kwetu Masri sisi ndo twajua ni msomaji gani astahiki kupewa wisam, kupewa medal, na msomaji gani bado hajastahiki. Nyinyi kwenu nyinyi kelele, mtu madamu ana sauti au ana pumzi aweza kuisoma Alif Lam Mim mwanzo mpaka mwisho kwa pumzi moja. Mashallah. Sikiza chuma hicho. Hata Laila ndina sauti sana, lakini utaiona ile pale ile haimaliziki kuondoka. Lakini kuna chombo cha kupita silent. Gari gani ile? Sio muhimu katika kwenda, si katika sauti. Sasa na wao huangalia makhariji, namna gani hizi harufu huzitoa mahala itakiwapo. So sasa ikiwa mama kwa kwenye hedhi, mfundishe Qur'an, mwambie weka kwenye simu au mwekee kwenye TV, msikilize huyu anavyosoma na wewe soma hivyo. Wewe mama waweza kumwambia tu hapo umesoma makosa, hiyo si fataha, hiyo si kasiri, si asoma Qur'ani. Mimi nikisema namna hiyo, hapo umepita haraka, hapo umevuta sana. Hoko ni kusomeshana, na wewe humsomeshi Qur'ani, wamsomesha namna ya kuisoma Qur'ani, lakini wewe huisomi Qur'ani. Tuko alafu mimi pia naweza aweza kumuelezea, kumwekea mfano, huneni wala dhalin. Utanena kama kusema namna hii ya umeona ya mimi kwa sababu nataka wala dhalin, nimesema ya lin, maneno wala dhalin, nimesema ya lin, lakini zafanana zifanani. Sikumsomesha Qur'ani mimi, nimemsomesha namna ya kuisoma hiyo Qur'ani. Tuko mimi nimesema ya lin, manake wala dhalin wale. Hebu kidogo kaza hizo taya. Tuko naam.
Je, yafaa kufunga?
Kabla deni la hedhi ndiyo yafaa. Sikize kaida. Yoyote alokula Ramadhani kwa sababu ya kisharia aweza kufunga sita, manake huyu kulipa kwake atalipa, ana time kuanzia baada ya Ramadhani mpaka Shaabani. Yoyote alokula kwa sababu ya kisharia, ni hedhi, ni maradhi, ni safari, ni hedhi, ni maradhi, ni safari, ana nafasi ya kulipa time yoyote kuanzia baada ya Ramadhani mpaka Shaabani. Yoyote anayekula kwa jeuri lazima after Ramadhani immediately lazima afanye nini? Alipe.
Je, ni makosa kusoma Qur'an?
Aya, je, yafaa kusoma Qur'ani kwenye simu? Mimi sina udhu, nikashika Qur'ani kawa nitasoma kupitia simu, haina neno. Usiwe na janaba tu kama huna udhu, kwa sababu simu si mswahafu. Mswahafu uko kwenye simu, lakini simu, na hakuna beba simu kwa ajili amebeba mswahafu. Kila mmoja hubeba simu na ndani ya simu kukawa kunao mswahafu. Asema aweza kupangusa uso baada ya kuomba dua ni sunna, ila kuna kuomba dua ndani ya swala, kuna kuomba dua nje. Ukiomba dua ndani ya swala hufai kupangusa uso. Ukiomba dua ndani ya swala usipanguse uso. Ukiomba dua nje ya swala ukimaliza fanya nini? Sallallahu alaihi wasallam. Tena wengine mashallah hawapangusi hivi hivi, mwanzo hitanganya utafikiri ametia mafuta. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadun wa ala alihi wasallam. Haina neno, ni sunna. Kadhalika ni sunna ukipiga salamu upanguse uso, lakini upanguswa namna hii. Baada assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Umeona huku waleta astaghfirullah, astaghfirullah kwa mkono mmoja tu. Mume mke, sote ni sunna. Ni sunna ukimaliza kuswali, si sunna ndani ya swala kupangusa. Sunna ni kutopangusa ndani ya swala. Yaani kule kutopangusa wewe wapata thawabu ya kwamba umefanya sunna. Ukipangusa umevunda. Ni sunna ukimaliza kuswali ufanye nini? Upanguse. Na hii sunna hii wengi hawaijui. Sawa? Na ukiomba dua, sasa wewe utapangusa baada ya swala, na ukimaliza kuomba dua sawa, baada ya swala sawa, mahala popote ukimaliza kuomba dua ni sunna ufanye nini? Upanguse uso wako. Naam.
Mtu ashamaliza.